Nyasi Mkawe, mgombea udiwani kata ya Sinon. Leo tuna furaha sana wana CCM kama mtiania, tumeweza kumsindikiza mbunge wetu Paulo Christian Makonda kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini. Kwa kweli tuna imani kubwa sana tumempata mbunge wetu mchapakazi, na tunahakikisha kweli vile vipaumbele vya kwetu ambavyo tunatarajia kuvifanya hasa kwenye kata yangu ya Sinon, kuanzia masuala ya vivuko. Natamani najua bwana ana masuala mengi ya miundombinu, hasa tuna mpango wa kuunganisha kata yetu ya Sinon na kata ya Njiro. Tunahitaji daraja pale, na hakika hilo swala Mheshimiwa mbunge Christian Makonda analiweza na kulitatua. Tuna changamoto ya barabara, na hakika naye anaweza kulisaidiana pamoja na sisi na pamoja na wananchi kwa ajili ya kutatua changamoto ya barabara. Tuna changamoto kubwa ya kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana. Pia hilo tuna hakika ni kipaumbele ambalo tunaweza kulifanyia kazi kwa kushirikiana na mbunge wetu mpendwa Christian Makonda pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna uhakika na haya majembe matatu tukiweza kuyachagua sisi, tuna uhakika utekelezaji wa hii miradi ambayo ipo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi itafanyika kwa yakinifu na kwa uangalifu mkubwa, kwani tukiweza kumpata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Christian Makonda pamoja na diwani Peter Inyasi Mkawe, tuna uhakika vipaumbele ambavyo vipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi vitatekelezeka bila kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo na imani tunakwenda kuchapa kazi sasa. Wakati umefika wa kukinanua chama chetu cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutekelezeka. Tuna uhakika kwa kipindi hichi tunatembea kifua mbele tukihakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinakwenda kupata ushindi mkubwa. CCM oyee!
Kwa jina naitwa Jacob Meja Molel, ni diwani wa kata ya Baraa ambao kwa sasa ni mgombea, ila ni diwani ambao nimemaliza muda wangu 2025. Kwa kweli kwa siku ya leo tuna furaha kubwa sana, ni furaha ya kipekee kumsindikiza mheshimiwa mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Arusha mjini, si mwingine ni ndugu yetu kipenzi Paul Christian Makonda kuja kuchukua fomu katika ofisi hizi za halmashauri ya jiji la Arusha. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninyi wenyewe mmeona maelfu na mamia ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji letu la Arusha. Wametoka maeneo ya jiji la Arusha, lakini wengine pia kwa mapenzi mema walionayo kwa Mheshimiwa Makonda na kwa Chama cha Mapinduzi na kwa wananchi wasiokuwa na vyama, wametoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu na ndani ya jiji letu la Arusha kuja kumsindikiza ndugu yetu Paul Christian Makonda. Siku ya leo ambayo ni tarehe 26 imekuwa ni siku ya kihistoria kwa jiji letu la Arusha. Tumeona wabunge wengi kuanzia kina Kinana, kina Lema na wengine mbalimbali ambao wameshakuwa wabunge ndani ya jimbo letu la Arusha mjini, na tukijaribu kufananisha na ishu ya leo ya ndugu yetu Makonda, kwa kweli leo ndugu yetu mheshimiwa wetu ametia fora. Dunia imeona leo nini kimefanyika Arusha. Na nipende tu kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Mheshimiwa Makonda kila mahali alikowekwa, kila sekta alikofanya kazi, ameenda akaonesha mabadiliko makubwa sana. Nina imani Makonda akiwa mbunge wa jimbo letu la Arusha, na sina shaka anasubiri tu kuapishwa, akiwa mbunge wa jimbo la Arusha ataenda kuleta mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ndani ya mji wetu huu wa Arusha. Na cha kwanza, ili mji ulete maendeleo, tunataka kiongozi wa kuwaunganisha watu, na Makonda amekuwa ni mfano mzuri sana wa kiongozi wa kuunganisha watu na sio wa kutenganisha watu. Akishawaunganisha viongozi wenzake na wananchi, Arusha yetu itakuwa kimaendeleo, na tunatazamia kwa miaka 5 ijayo Arusha yetu itaenda kuwa Geneva ya Afrika sawa sawa. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kuambia wananchi wangu wa jiji la Arusha, wananchi wangu wa kata ya Baraa kwamba yajayo yanafurahisha. Tunaenda kumpata mbunge ambaye atakuwa ni mbunge wa viwango vya hali ya juu.
Halikadhalika, lakini na mimi ni diwani ambao nagombea kwenye kata yangu. Nimechukua fomu na nimechukua fomu na natazamia kurudisha kesho. Yako mambo mengi ambayo tumeanza katika miaka 5 ijayo, yako ambayo tumefanya kwa 100%, lakini pia yako ambayo hatukuweza kufikisha kwa 100%. Mfano mzuri, bara yetu ya Bomasiara Nazareti, barabara hiyo tayari tumeshatengeneza kwa lami kilomita 1, na sehemu iliyobakia ndani ya miaka 5 ijayo, endapo wananchi watanipa ridhaa ya kuendelea kwa diwani wao, na waahidi kwamba barabara hiyo tunaenda kuanza lami Moshono Bomasiara mpaka Nazareti. Tutaenda kukamilisha lami, na tukimaliza kuweka lami barabara hiyo, barabara inayofuata kwa kiwango cha lami ni barabara ya kwa mrefu Moshono ambayo ni kilomita 2.0. Kwa hiyo nawaambia wananchi wangu wa kata ya Baraa, yajayo yanafurahisha, lakini nataka niwaambie wananchi, Oktoba tunatiki, wajitokeze kwa wingi kwenda kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura. Wa kwanza wakampe Mama Samia kura nyingi za kishindo, kwa sababu Mama Samia anatudai, sisi hatumdai. Kwa nini hatumdai Mama Samia? Amekamilisha miradi mikubwa ya maendeleo ndani ya mji wetu wa Arusha, lakini pia na ndani ya nchi yetu. Mama Samia amejenga nchi yetu kwa muda wa miaka 4 kwa viwango vya hali ya juu, kwa viwango vya kimataifa. Hivyo nitumie fursa hii kuambia wananchi wa jiji la Arusha, wananchi wa kata ya Baraa, tarehe 29 mwezi wa Oktoba, twendeni tukatiki kwa Mama Samia, twendeni tukatiki kwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, twendeni tukatiki kwa Mheshimiwa Jacob Meja Mollel. Twendeni tukatumia haki yetu ya msingi kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wetu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Madina Minja, ni mjumbe kamati ya utekelezaji kata ya Sekei. Kwanza nafurahi sana kwa siku ya leo tumemsindikiza mheshimiwa mbunge wetu Christian Makonda kwa ajili ya kuchukua fomu. Tunashukuru sana kwa Mama Samia kumteua kuwa mbunge wa kugombea jimbo la Arusha. Tunaamini atakuja kufanya kazi na atafanya kazi nzuri, maana alipokuwa mkuu wa mkoa alitufanyia kazi nzuri sana na wakina mama wengi tulipata haki zetu. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini yuko na sisi bega kwa bega na atafanya kazi nzuri na tutaenda naye sambamba. Tunampenda Makonda, tunampenda Samia. Tarehe ya Oktoba ni tiki kwa Samia, ni tiki kwa mbunge na tiki kwa diwani wetu Emmanuel Kisiri.